Brother, habari saizi?
Salama tu, habari za saizi.
Safi. Labda tu moja kwa moja, jina lako nani?
Mimi kwa majina naitwa Jilala John Luchagula. Kwa sasa ni mwanafunzi wa chuo cha afya na sayansi shirikishi Kibaha kitaaluma, lakini pia nje na taaluma mimi najishughulisha na mambo ya uandishi, na mpaka sasa namalizia kuandika kitabu changu ambacho kinalenga kuwasaidia wanafunzi zaidi zaidi katika kuzijua mbinu ambazo wanaweza kuzitumia ambazo zitawasaidia katika kujisomea, lakini pia kuwawezesha kufaulu vizuri mitihani yao. Na pia mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kijamii ambayo inaitwa Nasimama Nawe Foundation, ambayo inajihusisha zaidi na kutoa material support na education support. Material support kwa maana kwamba kuwasaidia wahitaji yatima kwa kuwapatia vitu mbalimbali kama vyakula, mavazi, ili kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa katika namna fulani ambayo ni nzuri ya kimaisha. Lakini pia tunatoa elimu ambayo ni educational support ili kuhakikisha kwamba tunawapa maarifa ambayo yatawasaidia na kuwafanya wawe na mtazamo chanya juu ya maisha.
Okay, labda umepata fursa ya kufika kwenye uzinduzi wa kitabu hiki cha Mr. Fred. Pia tulikuwa kuna tuseme labda mgeni rasmi Mheshimiwa, yani waziri wa biashara na viwanda Profesa Kitila Mkumbo. Kwa haraka haraka tuambie labda kitu gani ambacho wewe umejifunza kutoka kwake.
Niliyojifunza kutoka kwa waziri wa biashara Profesa Mkumbo ni mengi, lakini baadhi ya yale ambayo nimejifunza ni alipozungumzia katika vitabu ambavyo ni muhimu kwa kusoma, sasa sisi vijana ambao tunahitaji kupata mafanikio katika maisha yetu. Alizungumzia kwamba kuna aina tatu za vitabu. Kuna hizi fiction books ambazo zinakuwa na hizo stories, lakini pia kuna hizi vitabu ambao ni non-fiction books ambazo yani kuna zile true stories, lakini pia kuna zinabase katika academic. Sasa vitabu kama hivi yani ambavyo vina true stories lakini pia zina mchanganyiko wa maarifa ya kitaaluma zaidi ni vizuri, kwa sababu hata mimi vimenisaidia kwa namna moja ambayo ni kubwa sana, ndio mpaka nimefanikiwa kuja kuanza kuandika kitabu changu mwenyewe.
Okay. Labda kwa haraka haraka kitabu chako kinaitwaje?
Kitabu changu kinaitwa Mbinu 20 za kusoma na kufaulu vizuri mitihani.
Kwa hiyo kimsingi kitabu chako umedita na wanafunzi
Kitabu changu zaidi zaidi kinalenga kuwasaidia
peke yake.
wanafunzi, lakini pia wazazi na walezi mbalimbali, kwa maana kwamba wakipata yale maarifa wanaweza wakayatumia kwa ajili ya kuwasaidia watoto wao, wadogo zao au ndugu zao wa karibu au mtu yoyote ambaye anaweza akamsaidia ili kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika masomo yake na kufaulu vizuri mitihani.
Okay, basi asante sana, nikushukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru sana pia.